Ndugu mtazamaji, katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product, na kwa siku ya leo ningependa kukupa faida ambazo zinatokana na rosemary. Watu wameniuliza kuhusiana na rosemary, faida zake kiafya au kitiba, na hii ndio rosemary kama inavyoonekana. Hii ndio rosemary. Rosemary inanukia sana, rosemary inanukia sana, lakini ni mmea ambayo inafanya vizuri sana katika tiba na inatibu magonjwa mbalimbali. Kwanza kabisa, rosemary inasaidia kuimarisha kinga za mwili, ina boost. Yaani, na ndio maana makampuni mengi wanatumia kama booster immune katika product zao. Hivyo basi unapotumia rosemary kutokana na phytochemicals ambazo zilizomo, inayo uwezo mkubwa wa kukusaidia sana. Lakini pia rosemary inafaa sana watu wenye matatizo ya mzunguko wa damu, umeona? Na pia watu wenye shida katika moyo au watu wenye pressure. Tumia rosemary kwa mzunguko wa damu kwenda vizuri katika mishipa ya damu. Rosemary ina uwezo mkubwa wa kupunguza au kuondoa mafuta machafu, yani cholesterol, ambayo ni mbaya katika mwili wako unapotumia rosemary kama majani yako ya chai. Wale watu ambao umri umeenda wajaribu kutumia sana rosemary kama majani yao ya chai, itawasaidia sana na itawaimarisha sana. Lakini pia rosemary inasaidia sana matatizo kwenye ini, magonjwa kama cirrhosis au homa ya ini, umeona? Inasaidia sana kwa sababu inawezesha afya ya ini ili iweze kuchuja sumu vizuri na kufanya kazi yake vizuri. Kwa hivyo kwa wale waliotumia hata sigara, waliotumia ugoro, waliovuta bangi au watu ambao wametumia pombe kali kwa muda mrefu, watumie rosemary kama majani yao ya chai na kamwe hawatajuta, kwa sababu ina uwezo mkubwa wa kuimarisha afya ya ini na ukakaa vizuri kabisa. Na rosemary pia inapambana na saratani vizuri tu endapo utakuwa na mazoea ya kutumia mara kwa mara, kwa sababu ni anti-carcinogenic agents au substance ambazo zinatupelekea saratani katika miili yetu. Tunajua kwamba kila mtu ana asili ya saratani katika mwili wake, lakini kuna namna ambavyo unaweza ukaamsha saratani katika mwili wako kwa kutumia vitu fulani fulani, na mwisho wa siku ikatokea abnormal cells ambayo inaenda kinyume na seli zingine ambazo ni normal, na mwisho wa siku ukapata saratani. Kwa hivyo uwe na desturi ya kutumia rosemary katika kinywaji chako au iwe kama majani yako ya chai, itakusaidia sana kuepukana na saratani. Mimi bwana, kitu kilichofanya nipende sana rosemary ni pamoja na kukuza kumbukumbu. Inakufanya relax. Umeona? Wale watu ambao wana matatizo au wana tatizo la kumbukumbu, kukosa kumbukumbu mara kwa mara, basi watumie rosemary kama chai yao, itawasaidia sana, au kama majani yao, itakusaidia kuimarisha kumbukumbu maradufu na utakaa vizuri. Jaribu kutumia rosemary. Tumia rosemary. Wewe tumia tu ndani ya wiki moja, wiki mbili, utaona ninachokwambia, kwa sababu ni chakula cha neurotransmitters unapotumia katika mfumo wa chai. Na ndio maana wengine usiku unakuta anaweza akaweka karibu na mto pale anapolala. Unaona? Kwa hiyo unapopata hii harufu automatic inakusaidia kwenye system ya ubongo, unaweza ukapata usingizi vizuri. Kwa wale ambao pia wanakosa usingizi watumie chai ya rosemary, itawasaidia sana. Hii ndio rosemary kama inavyoonekana. Lakini rosemary ni nzuri sana katika mfumo mmeng'enyo wa chakula. Mimi nimetumia tena, nilikuwa nakunywa kidogo asubuhi na jioni, yani glasi moja asubuhi na jioni, ndani ya siku 7 basi nilipata relief au nilipata weni na nikaepukana na matatizo ya gesi na kadhalika. Kwa hivyo tumia sana rosemary, itakusaidia sana katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula na itakuweka kukaa vizuri. Rosemary ni nzuri sana kwenye nywele, kuweka nywele kuwa vizuri kabisa, kuwa na muonekano mzuri, kuwa nyeusi, kwa sababu inayo phytochemicals ambayo ni nzuri sana kwa nywele. Kwa hivyo tumia kwenye chai yako mara kwa mara, itakusaidia. Na mwisho kabisa kwa siku ya leo, faida ambayo hutokana na rosemary ni pamoja na kusaidia harufu mbaya, bad breath, kutoka katika kinywa, harufu mbaya ya kinywa. Unapotumia, kwa sababu ni nzuri sana katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, kwa sababu harufu sometimes inayotoka midomoni mwetu inaweza isiwe ni ugonjwa, lakini nyingine inaweza kawa ni ugonjwa ambao imeanzia wapi? Tumboni. Kwa hivyo harufu inatokea kwa sababu rosemary ni rafiki yake tumbo na kinywa. Ukitumia chai yake ukachanganya na chai ya karafuu au ukachanganya na karafuu pamoja na iliki, e bwana, Yaani utakuwa na harufu nzuri sana mdomoni, na kama uko na shida hiyo itakaa vizuri. Tumia rosemary kwenye chai yako, majani yako ya chai ili uweze kukaa vizuri. Mimi napenda sana rosemary, na kwa vile ni booster ya brain inafaa sana watoto wadogo. Kwa hiyo unaweza ukampa mtoto mdogo au watu wazima, ukatengeneza chai yake, wakati huo pia unatafuna nini? Almond mara kwa mara, utakaa vizuri sana. Tumia rosemary. Na kwa siku ya leo, ndugu mtazamaji, sina la ziada. Nafikiri umejifunza faida ambazo hutokana nini na rosemary. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Na pia nikushukuru sana kwa kuchukua muda wako kufuatilia video hii mwanzo mwisho. Ubarikiwe sana ndugu mtazamaji, na tukutane katika video nyingine.